Wisdom number two. Wisdom number two. Men, never provide privileges to a woman when you yourself, you have never tasted that privilege. Menisikia? Never, ladies and I'll tell my fellow men, never, never provide privileges to a woman that you yourself, you have never experienced yourself. Plain and simple. Narudia kwa mara ya tatu kwa ajili ya wale mangulusumu wanasikiza pale nyuma. I am telling you, men never accord or never provide privileges to a woman that you yourself, you have never experienced yourself. Never give a woman a sweetness. Sweetness that you yourself, you have never experienced. Usiwahi mpatie avocado utamu wa maisha ambao wewe mwenyewe hujawahi. Na especially wale watu ambao bado wana date. Nyinyi wanaume wenzangu, unaenda kununulia avocado pombe, pombe yenye wewe mwenyewe hujawahi test. Mwanaume una save a whole week. Are you out of your mind? Ah, lala chini, lala, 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 bure, bure, kwenda, kwenda kabisa. You are nothing less than a what?
Failure.
Yes.
Failure.
Yes.
Failure.
Yes.
Failure.
Yes. And I think ni muhimu sana wanaume tuache kujidharau. Men, we should stop. Like for real, I'm really begging you. Wanaume tuache kujidharau. Unanunulia avocado pombe enye wewe mwenyewe hujai test. Wewe mwenyewe umezoea kukunywa kakota, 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 kakota. Ali kwa sababu unakutana na avocado, unaingia mpaka kwa school fees, unaingia kwa rent. Unaingia kwa sababu unaingia kwa rent. Unamnunulia pombe wewe hujai kunywa. Mnaniaibishanga huku nje sana hata wana. Mnaniaibishanga sana. Wewe mwenyewe hujai test hiyo pombe, hata hujui kuipronounce, hujui Don Julio. Unaita Don Julio. Wewe mwenyewe hujui kupronounce, unanunua kitu yenye hata hujui kupronounce, unanunulia avocado. Wewe mwenyewe hujawahi test, you've never tasted that thing. Umejikaza hapa kupeleka mtu Mombasa. Wewe mwenyewe hujawahi jipeleka Mombasa mara ya kwanza. Unajikaza kununulia mtu kiatu ya 3000. Wewe mwenyewe kiatu chako hata kinashinda kwa fundi wa viatu more than kinashinda kwenye chupa chako. That shoe has spent more time with a shoe cobbler than it has spent in your house. Wewe unaenda ati, hey, babe, acha nikununulie kiatu pale Jamia. Kuna kiatu nimeona TikTok. Kuna kiatu nimeona. Such man, can you look better first? Men, when you look better yourself, then you'll attract a woman of your class. But ukijilemea, you'll just be attracting women who are also dealing with poverty as you're dealing with poverty. Na huu ndio ukweli. Ukijipandisha hadhi, hivyo ndivyo utakavyo muattract avocado ambaye of your level. But men, that's you realize. Na teseka hapo una, eh? Hai. Ah. Don't say I didn't tell you. Nimekuambia. Na mara nyingi naambia kina wanaume, spend on yourself, spend on yourself.
Spend on yourself. Spend on yourself. Spend on... Kila mwanaume arudie, I will spend on me. Kila mwanaume ndani ya chemba nataka uko kwa basi, uko kwa nyumba, uko kwa supermarket, uko kwa matatu, uko kwa sijui penye uko penye unasikiza chemba. Nataka kila mwanaume ndani ya chemba arudie after me. I will spoil myself. I will spoil myself. I will spoil myself. Kila mtu arudie. I will put myself first. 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 Nitajiweka mbele, nitajiweka mbele, nitajiweka. Put yourself first. We unaenda kununulia mtu television. We mwenyewe TV yako ni kama ile supermarket ya Naivas. Unafinya macho moja na uone vizuri. Hata Dr. Ofweneke tonight, hata nikimwagilia Obinna maji, wewe uoni. Wewe uliona tu kikombe peke yake. Some of you, you have built women in this town without knowing. Hai. Mtu mpaka anaingia, unaingia fuliza. You are foolings. You are foolish because of a chile. Bibi, wacheni, wacheni, wacheni mseme kwa comment section, oh, who hurt you? Nobody hurt me. I just know better. Wachanga hiyo mambo hapa naongea ukweli kwa chemba. Unasikia ati Ofweneke who hurt? Nobody hurt me. And I love women. I'm not gay. I'm straight one. In fact, I'm a lesbian. I prefer women. But ukweli ni kwamba nobody hurt me. I just know better. I have learned the hard way. So as women, we cannot, wanaume hatuwezi kuwa tunaenda round. We are providing for women what we can, what you've never experienced. Wewe unalipia mtu kwenda Mombasa, unamweka kwenye ndege, wewe mwenyewe hujaenda kwa ndege. Kumbafu ya mtu, lala chini wewe, lala. Lala wewe, lala. Kwenda bure, kwenda kabisa. Kwenda. Kwenda kabisa. Kwenda. Kwenda. Haujawahi panda ndege, umelipia avocado, anapanda ndege. Ati ameenda Costo. Haujaenda na nyuki, wewe una contribute ati aende na nyuki. Haujawahi enda na manga, wewe umecontribute. Haujaenda sijui Gemini, Quiver, klabu za hali ya juu, wewe ndio huyo umetuma kapesa. Hata wengine mpaka mnajinyima supper for the sake of sponsoring a woman to go and do dorime in a club. You are stuck in poverty. Na ujue Friday kama hii, si wewe peke yako umeitishwa pesa. Ukitishwa 500,000, ujue kuna kumbavu ingine imetuma 5, kuna nyanga wengine imetuma 5, kuna paka ingine imetuma 5. All of you, 4 men have slept hungry in one night for the sake of a woman who now has 20,000 which is going to spend on alcohol in a club. And that is the truth. Umetuma 5. Wewe uko Kasarani, umetuma 5. Mwanaume huyo mwingine ako Umoja ametuma 5. Huyo mwingine ako Syokimau ametuma 5. Huyo mwingine ako Mombasa, branch ya Mombasa ametuma 5. That is 20,000, 20,000. Na hao ni wanaume wanne wamelala njaa. 4 men have slept hungry. Wanaume wanne wamelala njaa. Wewe unatumianga matatu, lakini huyo msichana wewe unamlipianga kupanda Uber na mataxi huko na ma little ride na hizo na ride hizo. Na wewe unalala njaa. You are shamelessly sleeping hungry. Mama yako ni mgonjwa. Your mom is sick. I am seeing somebody, kuna mtu naona baba yake mguu ya left iko na kidonda. Kuna mguu ya left iko na kidonda. Baba yako amekutisha pesa juzi ya kwenda hospitali. Imeoza, hiyo mguu imeoza, imeanza kuweka nzi. I think I'm just seeing that in the spirit nikiongea. Sijui ni nani, kuna mtu naona sijui ni. Wewe unafanya hivyo. Wewe una and you're just there and you're wewe umetumia wasichana pesa, yet your father is sick.
Kwani ulirogwa na nani wewe? Ah. Men bana, we can do better bana.